Director wa Asante Mama ana ahadi yake ya tofauti. Hii chukua. Tunataka music industry inahitaji sana marketing. Tunataka tutafute vipindi ili upate vipindi vitakavyokukiki kama XXL na vitu vingine. Hivyo ni vitu muhimu. Lakini pia lazima urekodi kwa producer maarufu, sio bwana? Mziki huwezi kurekodi huko polini alafu ukajulikana. Hilo halipo. Ukigonga ngoma kwa S2 Kids kesho asubuhi akiposti yeye umekiki umeenda, si ndio? Njoo Asante Mama baba. Tufanye mambo tuondoke.
Ninapenda kuongea mafupi tu. Dada Hadatha, nina mdogo wangu mmoja wa mwisho. Nilipomwona huyu binti hivyo hivyo, kwa hiyo nimeguswa kweli kweli. Ulikuwa unahitaji kurekodi nyimbo zako wapi?
T-touch, T-touch.
Basi hiyo bajeti nitaisimamia nitakapokuwa tayari. Na nimefanya haya mbali na mimi ni kwa heshima ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu. Hii yote ni kwa heshima ya chama cha nini? Lakini najua akitoka hapa kesho ameahidiwa dina, watahitaji nauli, nenda rudi, na wapatie 200,000 kesho.
Sasa sikiliza. 200,000 kwa ajili ya nauli ya kuja kwenye dina. Alafu tafuta yani ukatafute studio, ukatafute records unayoitaka, iwe T-Touch, iwe S2 Kids, yoyote unayoitaka. Alafu useme tuweke hela kazi iende. Hatuwezi kuwa na maneno mengi. 200,000 njoo uchukue wapi? Njoo mwenyewe Hadatha uchukue hii 200,000 ya nauli. Hiyo ya nauli ya kuja kwenye dina. Haya. Hii ndio heshima ya Chama cha Mapinduzi. Nenda kakae pale. Hiki chama tawala. Kwanza nikushukuru.